Huyu ni ndio bibi yangu na nimekuja alikuwa ng'ambo, sasa ametutembelea na this is property, one of the properties ile tulinunua pamoja. Sasa nimekuja kumwonyesha.
Na lazima mngekuja na kamera mzee.
Ah?
Lazima mngekuja na kamera.
Hapana, hiyo haina shida, hiyo tu ni by the way.
Unaweza kutubania tukae.
Karibuni.
Asante, tunashukuru.
Karibuni kaeni.
Yes, haina shida,
Yes.
Karibu, karibu kiti.
haina shida.
Yes, tukee chini pale. Daktari unaweza tafuta mahali ukajiseti, kaa karibu na mama pale. Basi. Mi hata sana, mi naweza dunga hapa juu. Ah, anaitwanga mapenzi.
Long time.
Basi. Natoa
Sifa ipewe Mungu. I love you, mommy.
Amen.
wow.
Sweetie, sweetie, utasemaje mamangu?
Sasa ambia mama kitu.
Mama, nilikuwa nimekuona mama, nafurahia sana. Karibu sana mama.
Oh, I love you.
Head over heels for that someone, someone. Head for the hills for nothing, nothing. Running scared, screaming at the top of my lungs in my many minds.
Lokoboko, Maasai Lenana, na watu wengi wananiitanga mtu mkumbovu. Na kama ni mara ya kwanza kuambatana kwa channel ya Maasai Lenana Lokoboko, hakikisha kwamba jamani umedunga pale kengele, wacha comment usema Maasai haya tunapangana namna gani. Na leo mnavyonitazama na najua mnashangaa makelele yanatokea hapo. Leo ni siku ya Jumapili, lakini kwa vile mambo tumesema lazima tukamilishe kazi, tumekuja pande hii na tuko na mzee hapa, tuko na daktari na tuko na mama.
Kwani mzee walijenga hapa kanisani?
Ah, hiyo walijenga tu recently. Iko kwako, unajua hii area iko populated na
Na sasa ndio nauliza kanisa na residential, how is it?
asi ni choice ya watu. Unajua sasa hii
Na residential place?
ni communal. This is a communal thing. Na ni watu wa hii area waliamua hivyo. Sasa unajua huwezi uka interfere na watu. Most of the wale watu wako hapa ni Wakristo na kadhalika.
Yes. Daktari, habari ya leo?
Mzuri sana Maasai.
Yes.
Asante sana mzee kutufikisha hapa.
Salama.
Asante.
Nilifikiria utaanza makona kona tena.
Vile nilikwambia tu mimi kila kitu, kila jambo nitafuata masharti, everything from the beginning. Sasa unaona hii ni property
Mzee ameanza kuwa muungwana.
Hii nyumba umerendisha.
ndio nilikwambia. Hii sasa ni unajua nyumba kama hii huwezi wacha tu hivyo mpaka iko
Ninaona ni kama umerendisha kuna watu ndani.
ya kuna tenant.
Madam, tutaenda tu confirm.
Sawa.
Ni kuconfirm tu kama wewe mwenyewe utaongea na ama tenant
Juu amekubali kutuonyesha.
vile mta wajue nyumba imerudi kwako. Msasa rudi maybe nini nini, wewe mwenyewe utajua vile utafanya.
Hakuna shida, hii ni mali ya mama na tuko pamoja, si unajua?
Wewe ndio utatuongoza.
Sawa.
Nashukuru.
Yes, tupeleke kwa nyumba sasa, mama confirm nyumba yake.
Tuongoze tu.
Msikuja mkasema oh mambo ilienda kompo kompo, hapana. Yeah.
Asirudi kuchukua rendi hapa.
Yeah.
Hapa.
Sasa najua ndio nafaa tangulia hapo sababu hapa ni kwako. Yeah.
Saa hii ndiye anajua huko.
Kwa ndio najua ule mtu umerendishia hii nyumba.
Si unaona iko sawa hii place.
Sasa iko sawa, it's a very nice house.
Yeah, well spent.
It's a very nice house.
That's a good job you made.
Wow, inatwanga kazi ya daktari. Najua kama si daktari tungefika pande hii.
Ni kweli.
Yeah.
Si mzee alikuwa ameshaamua, alikuwa mjanja.
Sasa kikoperate hivi ta.
Hello, how are you?
Yes, karibuni, karibuni.
Asante.
Yes, habari madam.
Nzuri sana.
Eh.
Ah, unaweza ingia?
Unajua unashangaa nani umeona Maasai amekuja kufanya nini pande hii?
Hata ndio nashangaa. Karibuni ndani.
Tumekuja kusalimia kidogo. Kwa hivyo tunakaribishwa ama tusikaribishwe?
Mnakaribishwa.
Yes, shukrani sana.
Kwa free, ingieni. Karibuni.
Asante sana.
Yes.
Karibuni, kujeni, karibu mama. Unajua hapa ni
Nzuri sana.
How are you?
I'm fine.
Thank you so much.
Habari ya madam.
Nzuri.
Huyu anaitwa daktari. Huyu anaitwa daktari mkuu.
Karibu, karibu. Have a seat.
Na kamera ni ya nini?
Labda sasa hapo mimi naitwa Maasai, laja niji explain kwanza usishangae. Hii watu wamefurupuka kuja kwangu namna gani? Mimi naitwa Maasai Lenana na mimi nafanyanga kitu natwanga loyalty show.
Na nikasema ya kwamba leo tutembee pande hii. Mzee atakutapatia mzee muda atakuwa explainia kwa nini tuko pande hii. Mzee ndiye atakuwa ku explain sasa kwa nini tumekaa pande hii. But huyu anaitwa Mama Joh, huyu anaitwa Daktari Mkuu, na tumesema acha tutembee pande hii tukuje tusalimie mama. Anataka kutembea hapa kidogo kidogo, angalie mambo yanakuwa namna gani. Kwa hivyo tunaweza kukaa tu chini tupige story. Mzee atakueleza kwa nini tuko pande hii.
Mzee, ni nini mbaya?
Hakuna shida mami. Huyu ni ndio bibi yangu na nimekuja alikuwa ng'ambo, sasa ametutembelea na this is property, one of the properties ile tulinunua pamoja. Sasa nimekuja kumuonyesha.
Na lazima mngekuja na kamera mzee.
Ha?
Lazima mngekuja na kamera.
Hapana, hiyo haina shida, hiyo tu ni by the way.
Unaweza kutubalia tukae?
Karibuni.
Asante, tunashukuru.
Karibuni kaeni.
Yes, haina shida,
Yes.
Karibu, karibu kiti.
haina shida.
Yes, tukee chini pale. Daktari unaweza tafuta mahali ukajiseti, kaa karibu na mama pale. Basi. Mi hata sana, mi naweza dunga hapa juu. Sasa vile nilikuwa nimekueleza kwamba I'm the Maasai Lenana na kuna ila mambo kuna mahali ya kuendi sawa, na ndio tukasema acha tutembee pande hii ndio tuweze kuona mzee ataku explain kwa nini tumekuja pande hii. Mzee, now is your time. Now to
Mary, Madam Mary. Hakuna shida vile nilikwambia, huyu ni madam ndio bibi yangu na naweza sema ndio mwenye hizi properties.
Na mbona unakuja kwa nyumba yangu na watu wachafu kama hawa mzee?
Hiyo isikujali.
Hapana, sasa unajua, tafadhali, tafadhali, point of correction, point of correction. Huyu kama kuna mtu unafaa, hata sisi unaweza kutudharau sisi wote hapa ndani, lakini huyo mzee patie heshima yake. Hapana kita mzee ati mzee mchafu.
Si ni mchafu?
Huyo, Unaita, unajua ni nani, unajua nani unaita mzee mchafu?
Huyu ni daktari, huyu ni daktari, tafadhali, tafadhali, hebu
Kweli.
Najua madam labda anijui.
mpatie heshima. Huyu ni daktari,
Patia mzee heshima. Huyu kama kuna mtu sasa anafaa apewe heshima kwa 100% na huyo mzee.
Huyu.
Yeah, huyo hapana, huyo sasa wewe mwita ati mzee mchafu.
hana shida.
Huyo kiona huyo.
Acha na yeye. Anaweza fanya vile anataka, lakini naweza toka hapa anitafute.
Ni daktari, ni daktari na hana shida, hana shida. Hata wewe labda siku moja unaweza mtaka.
Yeah.
Ni daktari anasuluhisha mashida yote za kifamilia na nini.
Kuna chenye ndafanya hapa nikitoka atanitafuta.
Ah, mzee wewe, ah.
Kuna kitu ndafanya hapa tu.
I'm very sorry.
Napendanga watu kama hawa usi.
I'm very sorry, Nisa. I'm very sorry.
Ah, madam, juu inakaa ni kama hatuelewani, bado
Mzee.
Mzee.
unalalamika.
So mzee, kwa ufupi, nyumba ni ya madam na anytime nyumba inarudi kwa madam, wewe anytime uanze kutafuta kwingine.
Eh? Unasema nini?
Mama alikuwa anazungumza kitu mama. Now you now make everything clear.
Everything clear.
Yes.
Habari madam tena.
Mzuri sana.
Nashukuru kukujua. I'm happy you kept my house in yeah, this is my house, this is my husband.
Your house.
Sikukuwa nimekuelezea madam, unajua this is, si nimekuambia huyu ni my wife na hii property we own it jointly. Sasa na nakwambia this is my wife na property yangu ni property yake, but nimejenga on her behalf, so whatever I own she owns, so ako tu na haki ya kujua what it is, haina shida and that has nothing
Ati, hebu rudia venye unasema. Na mzee ukinipea hii nyumba uliniambia aje?
Of course nilikwambia ni yangu, na sasa bibi yangu na mali yangu si ni kitu kimoja tu, hakuna shida hapo.
Okay, madam, I think we're just going round in circles.
Yes.
Basically, hii nyumba ni yangu.
Nyumba ni yako?
I've been in the US for 5 years. I'm in here in Nairobi for the last 3 weeks. It is a long story, but I don't need to tell you. The house is mine, and what I would wish you to do, I don't know how much you've paid or how long you've been here, but basically nataka kukupatia notice ya 3 months because I need this house right away.
Na hii nyumba mimi nimekaa hapa miezi 6 na hakuna siku nimekosa kulipa hii nyumba.
Okay, that is not an issue. Kama umelipa iko tu sawa, but mi nakupatia notice ya 3 months, I need the house right away.
Mzee, mbona unanifanya hivyo?
Haina shida, sijakufanya hivyo.
Hii nyumba hata unanikujianga before hata tarehe 1 ushafika unataka pesa mzee. Mbona sasa hii Na huku niambia kitu kama hiyo.
Haina shida, haina shida. Umemwambia utapewa 3 months, no, nini utakaa 3 months ndio ujipange. Ni kitu.
Hapana, acha kwanza nipigie bwanangu nimwambie pia yeye akae akijipanga juu huku niambia kitu kama hii.
Kwa hivyo hapo unakaa na bwana wako kwa hii nyumba.
I'm very sorry. I'm very sorry. I'm very sorry.
Bwanangu wako lakini alisafiri kidogo, hayuko saa hii.
Sasa mimi kitu labda nikasuggest ungedungia mzee simu, umwambie kuna watu wamekuja kwa nyumba na the owner of the house na the real owner
Acha ni
Hata mambo mengi haiko.
amekuja kwa nyumba na yes.
Naona nyumba ya kurent hainanga mambo mingi.
hapana.
Kitu yenye ujue ni kumwambia umepewa notice ya kuhama.
Sasa nikihama mimi niende wapi?
Mwenye nyumba amekuja. Masai kuna mambo mingi ya
That's why mama, I'm giving you a 3 month notice.
hiyo ndio maana ya notice.
Hiyo ndio maana ya notice.
Notice imefika.
Sijasema utoke kwa muda huu.
Acha nipigie mzee nimwelezee juu.
Haina neno, mpigie tu, haina neno, mpigie.
So ma'am, sisi tumefika hapa, tulifanya mambo ya vile last time venye hiyo mama alipatikana, daktari alifanya mambo yake akapatikana nazo document ya alikuwa amepeleka Uganda.
Yes.
Na unakumbuka pia alikuwa amebeba picha yako pia, alikuwa amebeba picha ya mzee pale, alikuwa amepeleka Uganda kufanya mambo yake moja mbili.
Hayo yote nakumbuka kabisa.
Lakini daktari alifanya mambo yake, document zikarudi. Na mzee, tafadhali nakuomba kwa heshima, unajua we na baba mzima uko na watoto.
Kabisa, kabisa.
Tafadhali heshima idumu na uhakikishe kwamba kila kitu ambayo ina belong to mama irejee.
Absolutely.
Fail to that, unajua tuko na mzee hapa.
Mama ana shida.
In fact, kama si effort ya
Yeah.
Mama ako na
daktari, I don't think we'll be here today. Mzee had proved very
Hata huyo madam kwanza hata msipembelesane naye. Kama mzee ulikuwa umepewa nini deposit.
ana shida, ana shida.
Deposit ya nini ya rent. Kama iko si mungerudisha hata
Haina shida.
tutamrudi once daktari iko hivi, kulingana
mupa hata one week. Juu nimeona kiburi yenye ako nayo, mimi hata mimi nimeumwa.
na sheria za nyumba tunampatia 3 month notice na
No.
Mwenye nyumba amekuja
Haina shida.
tutamrudishia deposit yake bora as long as the house is in good
Huyu ni mtu wa
anasema
condition.
kukaa tu na kutoka. Hana
Mupa hata one
anatupea 3
shida, hawezi
month.
months
akakataa.
Tukue
Hawezi akakataa.
ndio tutoke kwa nyumba yake tutafute nyumba ingine.
tumeshtakiwa kotini.
Sasa we unaamua aje? Wako hapa?
Mwambie notice ni ya mwezi mmoja.
Hapana.
Daktari,
Are we
Hapana.
usikuwe na shida.
going to be so harsh on them?
Wacha tu ikue tufuate tu sheria.
Mi sioni nikitoka huku, hapana.
Wacha tu tufuate sheria. Miezi 3, miezi 3 ni mzuri.
Tufuate sheria.
Ungeniwachia ni deal na yeye juu.
Miezi 3 peke
Naona vile
Miezi 3 ni sawa.
yake. Surely.
ameniongelesha ni kama roho yako unajua inaniuma.
Miezi 3 ni kidogo sana.
Madam, you are acting within the line of the law.
Madam, sioni kama kuna shida hapo.
Mi sikuwa nimejipanga.
Hata miezi 3 ni mingi.
But 3 months is enough for her kujipanga.
Miezi 3 hapana.
Hata sheria za nyumba.
Madam, mi nafikiria aje, ungekuja kwanza tuzungumze na wewe alafu utazungumza na mzee baadaye.
Just being unreasonable.
Hii kitu yenye unafaa mfanye, chukua P3.
Madam, just come, just.
Mpe one man uchukue P3.
Hapana.
P3 1 tumepiga mtu, daktari.
P3 mwambie kuna mtu amekatalia nyumba.
P3 haina haja.
P3 ni ya nini, daktari shwari?
P3 haina haja. Na mtu hawezi
Mimi nitafa.
P3 is one umepiga mtu.
akakatalia nyumba.
Wawekwe ndani, watokenge ndani wakienda.
Bana, tutampiga.
Daktari, pia wewe si unatakana kuelewa hii
No,
Sometimes
maneno.
we are not here to fight.
kitu yako ni yako, hakuna haja
Ni
Tunapeleka
ati process mrefu haina maana.
yangu, yes, but sheria lazima ifuatwe, daktari.
Hatuvurutani, hatuvurutani, hatuvurutani.
Naona hiyo 3 months anaona ni kidogo.
Kitu cha muhimu, nyumba iko na mama amethibitisha. That is what is important.
Lakini mi kitu naweza sema hapa ni kwamba the main important thing ni kwamba document ulipata,
That is what is important. So mtu hawezi akakataa.
Document
document ya nyumba
Kama
imepata
ilipatikana
tumemwambia toka,
hata kama
na mnao umeona nyumba physically, nyumba ndio hii hapa.
hiyo inaweza kuwa sheria.
So madam, now let me explain something maybe labda huja explain vizuri. Hii nyumba, mama amekuwa majuu, amekuwa US for the last 5 years na amekuja na huyu mzee alikuwa anatumianga pesa, anamwambia nunua nyumba mahali fulani, nunua kiwanja mahali fulani. So hii nyumba ni kwamba madam, document yake ilikuwa inafuatwa, ilikuwa imewekwa mahali kidogo na ilikuwa na maisha kidogo, lakini madaktari ashatengeneza. So, sasa the issue ambayo iko hapa ni kwamba madam anataka nyumba yake, anataka kufanya mambo yake kwa hii nyumba. Ye labda anataka kuja fanya renovation hapo kidogo, afanye mambo yake moja mbili. Sasa the only kid, unajua mimi siona hata kama kuna tatizo hapa. Ile kitu amekwambia kwamba amekupatia notice ya mwezi wa 3. Miezi 3 hujapange, hata kama ulikuwa umelipa ile deposit, unyimota sote na mzee sababu
Sasa nauliza tu mzee, roho safi tu mzee, utanirudishia pesa yangu yenye nilikuwa nakulipa ama?
Pesa gani mama unarudishiwa?
Mimi nitajibu.
Si nilikuwa namlipa.
Na si umeishi kama tenant.
Hiyo ni kama ana
Hapana.
Sasa
resist. Madam, ni kama unajaribu ku resist, utaki
Mzee,
tunabishana tena
kuhama.
unafaa unilipe pesa yangu juu mimi hakuna venye nilikuwa nalipia nyumba, unakuja tu abruptly nashtukia
Gani pesa gani madamu unarudishiwa? Si umelipa pesa na umeishi.
Uko na
tu unaniambia nihame.
Sikiza, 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 sikiza.
agreement, uko na agreement ya kuandikishana ati
Hapana, mimi siwezi kubali, hapana.
Hebu nikuelewe
ilifaa ukae muda fulani.
No.
tafadhali. Hebu nikuelewe tafadhali. Pesa ile umelipa rent na ulikuwa ukikaa, nitakurudishia aje? Kama ni ile ni pesa ni deposit, hiyo ni sawa, that's a difference.
Hapa. Hakuna cha deposit. Nyumba nimepaka rangi, nimeweka tiles mpya, nimeweka kila kitu. Choo ilikuwa imeharibika, nimetengeneza.
Haina shida, haina shida, si
Utanisaidia aje hapo mzee?
uko na cost ya hizo vitu zote.
Uko na agreement.
Niko nayo.
Bas, relax.
Hapana.
Hebu nikuulize madamu, unataka kusema hii nyumba umepaka rangi?
Ah, alikuwa ana renovate nyumba.
Nimepaka rangi kila mahali.
Ukarenovate wapi?
Kila mahali
Usi
Nyumba ilikuwa Hamkuelewana na mzee?
nimerenovate.
don't
Hatukuelewana na mzee.
Lakini kusema ukweli, eh?
Na mbona ukaendelea kulipa rent?
Don't exaggerate.
Sasa si alikuwa anakuja, sasa ningefanya nini?
Kusema ukweli.
Kama umerenovate, si mlikuwa mnakuja
Si ilikuwa imebidi nimlipe tu rent yangu.
Madamu, mimi naona kuna mahali unatudanganya. Na unajua usidanganye, usijaribu kudanganya na daktari yako area. Sababu uwezo niambia nyumba umerent atunaanza kurenovate.
Renovate ni kazi ya landlord ama kazi ya
Kuna
Hata sijui anazungumza, sijui, I don't know what she's talking about.
Nyumba mzee mwenyewe hata ukimwambia hakuwa ananisikia.
What are you talking about?
Nikimwambia kuja renovate
Then why were you paying rent
Si uliingia kwa
hakuwa
after renovating?
nyumba kama hello, hello.
ananisikia.
Si uliingia kwa nyumba kama iko finished.
Nyumba ilikuwa finished, lakini
Uliingia kwa nyumba kama iko finished.
nyumba
sasa ilikuwa
So what is the
mpya una
rangi
problem?
renovate namna gani?
haukuwa umepaka rangi.
Uliambia mzee apake rangi akakataa.
Kupaka rangi peke yake.
Na tiles zilikuwa zimeharibika, ikabidi ni change.
This is a new house.
Nyumba mpya.
This is a new house. What are you talking about?
You don't understand.
New house mzee.
Hapana.
Mzee unanigeuka.
unajua daktari, daktari, mimi kulingana.
Usilete, tafadhali usinigombanishe.
Unanigeuka mzee.
Sikugeuki. Wewe sema unasikia machungu kutoka kwa nyumba.
Mzee umekula pesa yangu miezi 6, saa hii unanigeuka, si ndio?
Nimekula pesa yako na si umekuwa ukiishi kwa nyumba, kwani what is the problem?
Nyumba nimekuambia nimetengeneza, so utanirudishia pesa yangu yenye nimelipa 6 months.
Daktari, what is all this?
Nyumba imemalizika, nyumba imemalizika, umeingia ndani as a new tenant.
Nyumba ilikuwa imemalizika, yes, lakini haikuwa inakaa
And then
Wacha nimuulize
smart.
Umekaa kwa hii nyumba for how long?
swali.
6 months.
Ni wapi
6 months only and umelipia tiles and everything.
Yes.
uliambiwa tena ndiye ana renovate nyumba?
Sasa mzee mwenyewe si nilikuwa namuelezea hakuwa anakuja kushughulika.
Mzee.
Mimi singekaa kwa nyumba chafu.
Nyumba
Hiyo mzee unajaribu
Sasa unajua mam
Ningekaa aje kwa nyumba
kunyanyasa huyu mzee.
unataka
chafu?
Na mimi
kuniharibia heshima, unataka kuniharibia maisha.
Hakuna kukuharibia heshima, singekaa kwa nyumba chafu mimi.
That's not the way people do.
hapa sioni kama kuna mtu tunaweza charge. Inaweza kuwa labda ni ukweli,
madam, hiyo
That is,
anasema ukweli, ama inaweza kuwa mzee anasema ukweli.
miezi 7 ni mingi. Fupisha hiyo miezi.
this is pathetic.
Sasa hapa hatujui nani anasema ukweli.
No.
Hatuwezi jua.
Hatuwezi jua nani anasema ukweli. Sababu inaweza kuwa labda alirenovate fine. Na inaweza kuwa labda
How did you manage to pay rent kwa nyumba yenye iko unfinished and incomplete?
Yes. Mzee has a point because alikuwa na
Nyumba imekuwa unfinished.
No, please, please, please.
renovate nyumba kivipi na analipa rent?
Wewe tu sema unasikia uchungu, but hii ni sheria.
What was the agreement?
Hakuna uchungu nasikia mzee.
Rental house sio ya kukaa permanently.
Madamu, na kama kuna mahali unadanganya, tuko na daktari tafadhali.
Mimi siwezi danganya.
Utatwangwa kiboko yenye hajawahi patikana kwa maisha yako.
Siwezi danganya.
Acha nikueleze ukweli.
Mimi siwezi danganya.
I don't think she's genuine.
Mimi nasema ukweli.
What is important, my darling, what is important, this one of the properties na umeiona, umethibitisha.
Sioni kama anasema ukweli.
So there's no case here. Tumemwelezea 3 months notice,
Me, the only thing I've said is a 3-month notice that you're not paying.
then that's it.
If there are anything that you are claiming, do a letter.
Sikuwa natarajia hii maneno. What is this?
Nifanyie hiyo barua uniambie what you're claiming.
What is this?
Then mzee atajustify.
Wacha niongee kidogo. Madam, vile unaniona hivi, napendanga watu wakora kama wewe. Na kile kitu nitakufanyia hapa, utahama
Ati wakora.
Mimi si mkora.
bila deposit, hata hiyo deposit ya mtalipa. Au utahama bila deposit.
No, don't go there, don't go there, daktari.
Mimi ndawafanyia maneno, niko nyuma yao na unaona?
Tutake akue, unaona tayari ameanza kukuwa na false accusation.
Ile kitu amefanya imeniuma.
Wacha tu yeye apate deposit yake.
Ana resist kwa kitu yenye hajui.
Hii maneno yote mauongo.
Wewe nirudishie pesa yangu. Hiyo tu peke yake.
Unadai pesa ngapi? Unadai pesa ngapi?
6 months hiyo pesa
Na umekuwa ukikaa.
Ulikuwa unaishi free?
nirudishie. Si niliwatengenezea nyumba.
Haya, tupatie risiti za renovation.
Hakuna ati receipt hapo.
Mi nafikiria aje,
There is no case.
my people, sikiliza,
Wacha tu vile umefanyanga.
There is no case here.
sikiliza, sikiliza, sikiliza kidogo, sikiliza, sikiliza kidogo.
There is no case here.
Mi nafikiria aje, mi naomba kwamba tunaweza kufanya hivi, wacha tuita bwana yake akuje tuzungumze na bwana yake atuambie kama ni ukweli ile kitu anasema alirenovate nyumba ni ukweli ama ni uongo ama naje. My people, jamani, wacha tufanye mawantu pale, tungoje mzee yake akuje tujue kama kweli alirenovate nyumba ama alikuwa anadanganya.
Maneno zako yaani stori zako ziko complicated.
Till next time jamani, mimi nawapenda sana, shukran.
No.
Baba Joh, maneno yako.
This